Tulikuja hapa, we came here in Kahuro, na mimi nikazunguka Kenya mzima. In fact, mimi nakumbuka wakati moja, kwa sababu tulifanya campaign ya last time, ikabaki watu wengine wamerudi kupigania viti zao hapa hapa kwetu region, tukaachwa watu wawili wale wako available every day, mimi na running mate hiyo wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tukaachwa ndio tunakimbia Nyandarua na wapi, saa ingine mimi niko Marsabit, niko kwingine. Tukafanya kazi ya kuinua Hurubaro. Tulikuwa tunawaambia ni bottom. Muko wapi sasa? Muko wapi sasa? Mimi juzi nikaambia Wakenya hii decision ya nchi ya kusema ati tunafanya kazi gani next year, tunaelekea wapi na tutajua tumefika aje na wananchi wako wapi. Nikasema that decision to me is too important ya kufanya tu hivi hivi, na nikaona lazima, kwa sababu ni pahali nimepitia, nifanye decision ambayo ni mwafaka, ambayo naweza tetea saa hii na in the next many years, because I have been in campaigns before where leaders promise and when they get power you realize they are hawakuwa wanaelewa nchi iko namna gani, so you end up wasting a lot of time watu wakiulizana tutafanya nini. Na ndio mlikuwa mnaona even the first year hata project ilikuwa imejengwa na mzee Jomo Kenyatta ilikuwa inapakwa rangi, inafanywa relaunching. Kwa sababu gani? Hakukuwa na mwelekeo mwafaka hiyo wakati. After kushinda watu wanaenda wapi? Na ndio mimi kama Ndindi Nyoro, na nimepewa ruhusa na wadosi wangu wa hapa Kiharu, the decisions about the country sio decision kama ya kununua mkate ambayo unaenda unauliza niuzie mkate, unaulizwa ya Broadway ama Kenbreast, ati unasema hii. The decision is a very far reaching decision that affects the lives not just of the people of Kiharu but for the lives of the Kenyan people. And we must make a decision where the Kenyan people are in the middle of it. Because it's not just about who gets what. It must be about what Kenya becomes. Na ndio maana mimi nashukuru wadosi wangu wamenieleza, sio lazima firimbi ikipigwa unakimbia pale. Kwanza uliza ni firimbi ya nini inapigwa pale, so that nchi ya Kenya iende mwelekeo ambayo inastahili. Ama ni aje, wadosi wangu? Nyinyi mngetaka firimbi ikipigwa pale Ndindi Nyoro anakimbia pale, alafu ikipigwa pale anaenda amekimbia? Hiyo kazi nilifanya nikiwa mchanga kisiasa. Sasa lazima tufanye decisions zimekomaa. Ile decision Mwai Kibaki angefanya ama Kenneth Matiba angefanya, decisions ambayo imeangaliwa kwa njia zote. That is the decision I am praying that I make.